Uongozi wa chama cha walimu nchini CWT umeitahadharisha serikali kufuata sheria, miongozo na taratibu za utumishi katika hatua mbalimbali zinazochukuliwa za utumbuaji majipu kwa watumishi wa umma, ukidai kuwa hatua nyingine zimekuwa zikikiuka sheria za utumishi wa umma.
Tahadhari hiyo imetolewa mjini Dodoma na naibu katibu mkuu wa CWT Bwana Ezekiel Oluoch wakati alipokuwa akifungua kongamano la walimu wanawake wa manispaa ya Dodoma, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani inayoadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka, na akapongeza juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, lakini akasisitiza umuhimu wa kufuata sheria.
Tukianza bila kuzingatia rule of law, tutafika mahali tutaondokana na hoja ya utawala wa sheria na kubakia utawala wa mabavu. Nimeona mkuu wa wilaya moja amewavua walimu wakuu vyeo eti hawakufaulisha, wakati mkuu wa wilaya si mamlaka ya nidhamu ya mwalimu, eti naye anatumbua jipu. Alikuwa wapi? Kwani mwalimu mkuu ndiye anayewafanyia watoto mitihani? Ana habari kwamba nchi hii tuna upungufu wa walimu 40,000 wa sayansi nani wa shule za sekondari.
Aidha, naibu katibu mkuu huyo wa CWT alichukua wasaa huo kuikumbusha serikali juu ya wajibu wake wa kuhakikisha inalipa madeni ya walimu, inaunda tume ya kuchunguza ubora wa elimu nchini na inafuta mpango wa matokeo makubwa sasa, yani BRN, katika sekta ya elimu kwa kuwa haujasaidia chochote kuboresha elimu nchini.
Sheria inasema ikiwa umecheleweshewa malipo kwa siku 60 unapaswa kulipwa na tozo asilimia 15. Ndivyo sheria inavyosema. Kwa hiyo kuna bilioni 42 kati ya hizo bilioni 372 zinazotokana na mapunjo ya mishahara kwa walimu 40,000 waliopanda madaraja mwaka uliopita wa fedha.
Bwana Oluoch amependekeza pia serikali iangalie upya kiwango inachotoa shuleni na akashauri kiwe shilingi 10,000 kwa mwanafunzi wa shule ya msingi na shilingi 25,000 kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ili dhana ya elimu bure iweze kufikiwa, huku posho za chai kwa walimu zikitolewa pia. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.